Nikukaribishe rafiki yangu popote pale unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Naitwa Johannes John na leo tuna topic. Topic ya leo inasema fanya haya mambo saba pale mchumba wako anapo act hot and cold, anapokuwa wa moto na wa baridi. Ina maana gani? Kuna kipindi kwenye maisha yako ya mahusiano una mwenzi ambaye ni kwenye uchumba, anakuwa active, anakuwa passive, yuko na wewe, muda mwingine hayuko na wewe, anawasiliana, muda mwingine hawasiliani, anaonyesha kukupenda, muda mwingine anaonyesha kukupenda, muda mwingine anaonyesha ana upendo wa dhati na huruma, muda mwingine ni hatari na yupo terminative. Ni nini ufanye? Cha kwanza, punguza mawasiliano baina yako na yeye. Linapokuja swala la mwanaume au mwanamke anapoanza kuja na kuondoka au kukupuuza au kutokuthamini au kuwa wa moto au kuwa wa baridi, usizidi kupoteza nguvu yako. Punguza mawasiliano. Hilo litamfanya ajue, afahamu kwamba na wewe ni wa thamani, na wewe pia una mambo ya muhimu ya kuzingatia na kufanya kwenye maisha yako. Lakini cha pili, usimshobokee zaidi. Tunaposema neno kushobokea, tunazungumza juu ya swala la kujimwaga, kujitoa, kuumia zaidi, kuteseka zaidi, kuhangaika zaidi, kuongeza hisia zaidi kwa mtu ambaye hana muda na wewe. Hakikisha hilo jambo unalizuia. Lakini cha tatu, ondoa au punguza uwekezaji. Na uwekezaji kwenye mapenzi au kwenye mahusiano, huenda unawekeza nguvu, unawekeza muda, unawekeza fedha. Kuna watu wapo tayari kuendelea kuwahudumia watu ambao hawana muda nao tena, au wamewaambia kwamba sikutaki. Lakini linapokuja swala anahitaji msaada wa kiuchumi, anakwambia na unatoa. Acha kupoteza muda wako, nguvu zako na fedha yako. Lakini pia huenda muda wako unamsikiliza, uko tayari kupoteza, kuchati, kuumia, kuhangaika, kusumbuka na mtu, kutumia ndugu, jamaa, marafiki kwa mtu ambaye hana muda na wewe. Acha kupoteza muda. Huenda pia unawekeza nguvu zako, uko tayari kupoteza nguvu ya kihisia, hisia kila wakati zako zinaumia, unateseka, muda mwingine unateseka physically au emotionally. Usikubali hilo jambo kuendelea kutesa maisha yako. Lakini kitu cha nne, jaribu kumkaribia Mungu zaidi. Umeishi maisha ya zinaa sana, umeishi maisha ya kujitenga na Mungu sana, ndio maana mapenzi muda mwingine yamegeuka ni mwiba, yamegeuka ni maumivu ya kichwa, huenda yamegeuka ni mateso ya kihisia kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu umekuwa mbali naye na umemfanya kama kituo cha polisi. Lakini kitu cha tano na mwisho, hakikisha usiachilie mwili wako na nguvu zako kupitia zinaa kwa mtu ambaye hana muda na wewe. Na hata kama ana muda na wewe, usikubali kutoa mwili wako, kupoteza thamani ya mwili wako kwa mtu ambaye hajakuweka kwenye ndoa. Wadada wengi leo wamechezewa, wameachwa. Kadiri unavyochezewa ndivyo unavyochokwa. Kadiri unavyotumika ndivyo thamani yako inapotea. Chombo kilichotumika sana thamani yake inapungua. Chombo kilichotumika kwa muda mrefu ina maana kinachoka. Ni sawa na mwili wa mwanadamu, ni sawa na mazoea yako na mwanadamu yeyote. Kadiri anavyokuzoea ndivyo anazidi kukuona wa kawaida. Ndio maana mtu anapokuja kwenye maisha yetu akiwa ni mpya, tunamthamini, tunampa privilege. Lakini kadri tunavyomzoea tunamfanya wa kawaida, na muda mwingine anaanza kushughulika kwenye majukumu ya kawaida hata kama alikuwa ni mgeni. Na muda mwingine tunamchoka, muda mwingine tunatamani aondoke. Na wewe kadri unavyojitoa kwa mpenzi kabla ya kukuoa, ndivyo anazidi kuchoka na kupoteza thamani yako. Kuna wadada wengi leo wamezini Na wachumba wao mara nyingi sana wamepoteza ubora, wamekataliwa, leo wanajuta. Lakini leo ukigundua thamani yako, hautoachilia mwili wako mpaka ndoa uipate. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda. God bless you, be a shining star. Thank you for watching.